Kama unataka kulinda ndoa yako, kama unataka kulinda relationship yako, hii kitu ni very important sana katika nyumba yako. Usiwahi kosa. Kuna Menthol Plus kama hii, kuna Rob na kuna Kaluma na kuna tu zingine if I'm not wrong. But hizo tatu unaweza chagua moja, ama kama kuna ingine unaweza itumia hiyo yako. Sijasema lazima utumie hii Menthol Plus kama mimi. Fanya hivi. Kwa wale ambao wako kwa relationship, kwa wale ambao wako kwa ndoa, kama huko kabisa, scroll, achana na hii video. Kwa sababu hii video inaongelea tu ama inataka kusaidia watu wenye wako kwa relationship ama kwenye ndoa. Najua most of you huwa mnatumia hii wakati mmeumia. Ama yani ile wakati unasikia maumivu katika mwili, hii ndio huwa mnatumia kujisugua nayo ndio uweze kulala vizuri, ndio kesho uweze kuamka kama mwili yako iko fiti na bila maumivu. Apart from that, hii kitu ni very important sana katika ndoa yako. Na nataka unisikize na unisikize vizuri, kwa sababu sitaki useme nilikupea wrong advice ama haukufuata maagizo yangu vizuri. Wakati umekosana na mpoa wako na ukafeel kabisa mmekosana ile vibaya, hata unajaribu kumuongelesha mpoa wako amejam kabisa, mme wako ama mke wako amekasirika. Sasa yafaa ukumbuke kutafuta hii kitu. Hii kitu unahitaji hata utembeange nayo kwa mfuko ama kwa handbag. Since wanaume sisi maybe tutembee tu na kabag kwa mgongo, unaweza bado tembea na hii. Ndio sasa ile wakati sasa mmekosana vizuri, mpoa wako amekasirika, nikumbuke. Kumbuka kuchukua hii. Now, make sure unaifunua vizuri. Ukishaifunua, chota kidogo. Ukishachota kidogo, fanyaje? Now, make sure unachota kidogo kwa sababu hii kitu pia unajua ikikuwa into contamination na mwili yako na some other places inakuanga inaleta uchungu fulani. So, wakati ushachota kidogo, make sure unairabu kwa vidole hivi, then paka hapa hivi. Ukishapaka hapa hivi, anza kufanya nini? Anza kufanya fanya hivi. Ukianza kufanya hivi, machozi itaanza kutoka. Na ikianza kutoka, unaenda unaambia baby, si unaona hata saa hii nalia. Nisamehe tu aki uoye. Yaani kama umekosana na mpoa wako na unataka kulia, sasa hii ndio mzuri kabisa yenye itafanya nini? Itakufanya uanze kulia. Inatoa tu machozi vizuri hadi mpoa wako ataona yenyewe unaomba msamaha ya ukweli. Na pia ukiona ni kama inakuwasha sana, unafanya nini? Kama mimi unapanguza.